Huku hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini ikizidi kupamba moto, kwani wabunge wanatarajiwa kuanza kusikiza hoja hiyo bungeni.
From this table. Mr. Speaker,
Jaji Bahati Mwamuye akizima bahati ya Gachagua kwa kuamrisha kuwa kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala iwasilishwe kwa Jaji Eric Ogola ili asikize kesi zote zilizowasilishwa na watu mbalimbali wakipinga kutimuliwa kwa naibu rais. Wabunge kutoka magharibi mwa Kenya tayari wamejitenga na naibu rais na kumuunga mkono waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama kiongozi bora anayefaa kuchukua nafasi hiyo ya naibu rais.
Watu wa Matungu walisema wanataka deputy governor aende nyumbani 100 kwa 100, na kuna evidence na wako convinced. So kwa hivyo sisi, mimi nitafanya vile watu wa Matungu wamesema, na tukimaliza hiyo kazi, kwa sababu mapendekezo inasema kwamba deputy president ambaye atachukuliwa next ni Professor Kindiki, na hiyo inamaanisha Professor Kindiki akitoka, hii inamaanisha hiyo kiti ya ministry ya National Internal Security hiyo ikuje sasa Western Province.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la TIFA, Wakenya wengi wanashikilia kuwa iwapo Gachagua ataondolewa ofisini, basi anafaa kuondoka pamoja na Rais Ruto, kwani walichaguliwa kupitia tiketi moja. Aidha, ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa Wakenya wengi wanaamini naibu rais amewafanyia Wakenya kazi inayoonekana.
The DP comes from the mountain, and we could see in the data there was a big contrast where his support was much higher on the mountain. I don't know, it actually was another slide, whether the support he's getting on the mountain is because of his performance or just because that's where he comes from.
Ni ripoti ambayo inashabihiana na kauli ya baraza la wazee ambalo linamtaka Rais Ruto kusitisha hoja hii ya kumbandua Gachagua, wakisema kuwa mambo haya hayasaidii kuleta maendeleo katika taifa letu.
Majadiliano ya kina, baraza inawaomba rais na makamu wake wamalize hizi tofauti kwa kushauriana na ikiwezekana kuhusisha wazee na viongozi wa dini.
Haya yanajia wakati ambao naibu rais anatarajiwa kufika mbele ya bunge la kitaifa kujitetea kuhusu tuhuma zinazomkabili. Mary Kyalo, Undugu TV.